Karibu sasa tuanze kuzungumza michezo sambamba pia na kuchambua taarifa mbalimbali ambazo zipo hapa kwenye Morning Score ya Roundabout ya 103.3, kituo bora cha matangazo kanda ya kati Dodoma. Kwa kuanza, tunaanza na dirisha la usajili rasmi limefungwa usiku wa jana saa 6 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Lakini kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili, tulishuhudia klabu ya Simba Sports Club ikimtambulisha mchezaji Leonel Ateba akitokea USM Alger ya Algeria kwa mkataba wa miaka 2. Na Ateba ana umri wa miaka 25, ni raia wa Cameroon. Tayari amekwisha kuwasili hapa nchini Tanzania na amefanya vipimo vya afya rasmi sasa kwa ajili ya mapambano kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Omar Kombo, Leonel Ateba kwa profaili yake bila shaka unaipitia hapo, ni mchezaji ambaye atakuja kuongeza nguvu kwa Mukwala sambamba pia na Fred Michael ambao awali imeonekana kama Fadlu Davids hajaridhika na kile ambacho wanamuonyesha.
Kwanza Leonel Ateba wakati yuko USM Alger alifanikiwa kufunga magoli 3 na kutoa assist 7 akicheza dakika 1533 kwenye msimu mzima. Na sio kwamba tu Simba wamemsajili, isipokuwa ni pendekezo la Fadlu Davids ambaye ni kocha wa Simba. Kwa hiyo unaweza ukamwelewa kama kocha ametoa hayo mapendekezo, tafsiri yake kuna kitu kikubwa ambacho amekiona kwa Leonel Ateba kwamba hicho kitu kinaweza kumsaidia yeye kwenye safu yake ya ushambuliaji. Lakini pia nilikuwa naona kuna taarifa kwamba huenda Fred Michael akatolewa kwa mkopo wa muda mrefu kidogo, and then kukiwa na option ya kumuuza huko ambako anakwenda. Kwa hiyo ni aina ya mchezaji ambaye Ateba ana option mbalimbali za kucheza kwenye kituo cha mwisho cha uwanja. Anaweza kucheza pembeni kulia, anaweza kucheza pembeni kushoto, lakini anaweza pia kucheza kama mshambuliaji wa kati, akiwa mshambuliaji namba 9. Na ukiangalia takwimu zake sio nzuri sana kama kwa sababu unajua kwenye mpira ukiwa mshambuliaji, cha kwanza ambacho huwa kinakurate wewe kama ni mshambuliaji bora ni uwezo wako wa kufunga. Kwa hiyo kwa Ateba akiwa USM Alger ile scoring ability yake sio kubwa sana, lakini tumeona zaidi amekuwa akitengeneza nafasi kwa wengine kuweza kufunga, na ni kwa sababu ya dynamism ambayo anayo, kwamba ana uwezo wa kukimbia kulia mwa uwanja, ana uwezo wa kukimbia kushoto mwa uwanja, anaweza kukimbia pia katikati mwa uwanja. Inawezekana hiyo ndio ikawa imemsababisha yeye kuweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi akiwa anatokea pembeni kulia au kushoto. Hilo la kwanza. Lakini la pili ambalo nafikiri ni kitu muhimu kwa Simba, kwa sababu Simba ilikuwa inaonekana ina changamoto ya safu ya ushambuliaji toka season ile ambayo alikuja Fred Michael, kama unakumbuka, alikuja Pa Omar Jobe ambaye kimsingi alishindwa kuifanya Simba iweze kuwa ni timu tishio kwenye safu ya ushambuliaji, kwa sababu ukiangalia timu ambazo zimefunga magoli mengi kwenye msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Young Africans ndo walifunga magoli mengi, Azam, lakini pia Simba wenyewe. Sasa ili uwe bingwa inabidi uwe na mshambuliaji au washambuliaji ambao wanaweza wakakupa magoli yasiyopungua 15 plus kwenye msimu mzima. Na ndo maana ukiangalia hata kile kipindi ambacho Simba walikuwa wametawala soka la Tanzania na walikuwa mabingwa wao, mara nyingi pia ndo walikuwa wanatoa idadi kubwa washambuliaji ambao wamefunga magoli mengi. Nakumbusha Meddie Kagere kipindi kile alikuwa na uwezo wa kufunga magoli 20 plus. Sasa katika mtazamo huo, manake unaweza ukawa bingwa katika mazingira hayo. Yes, sio lazima timu yako ikiwa bingwa lazima utoe mchezaji ambaye amefunga magoli mengi, lakini mara nyingi huwa inakuwa hivyo kwamba ili uwe bingwa Kuna wakati ni lazima uwe na wachezaji ambao wana uwezo wa kufungia magoli yasiyopungua 15 kwenye msimu. Yaani ukiwa na washambuliaji wawili au mmoja, itategemea na kiwango cha ligi kwenye kuruhusu magoli. Yaani wapinzani wanaruhusu magoli kwa kiasi gani ambapo huo ukiwa unacheza nao. Sasa kwa Simba, baada ya kucheza mechi kadha wa kadha, ni kama Fadlu Davids ya kuridhishwa na performance ya Steven Mukwala, lakini haoni pia potential ya mtu kama Fred Michael for the future, kwamba hawa ni wachezaji wawili ambao wanaweza wakaisaidia attacking line ya Simba.
Freddy Michael.
Kwa hiyo ni kama vile wamemuongeza Ateba kama dawa endapo Mukwala hato perform vizuri, endapo Fred Michael hato perform vizuri, endapo Valentino Mashaka hato perform vizuri. Kwa hiyo ni bado pia ni kamari, kwa sababu sidhani kama Fadlu Davids ana uhakika kwamba Leonel Ateba atakuja kwenye kikosi cha Simba and then atakliki na atawapa ile performance ambayo wao walikuwa wanaifikiria, kwa sababu Fadlu Davids kwa namna yoyote kichwani sasa hivi ana fikra yake kwamba kama atakuwa na Ateba na Ateba atakliki, maana yake atakuwa na Simba ambayo ina uwezo wa kutengeneza nafasi na kufunga magoli, kwa sababu sifikiri kama Simba watakuwa na tatizo la kutengeneza nafasi, kwa sababu kwenye mapana ya uwanja wana watu ambao wanaweza kufanya hivyo.
Yeah. Hakika.
Joshua Mutale ni katili sana kwenye matukio ya 1v1, ana uwezo wa kubeba mpira kutoka kwenye phase ya pili ya uwanja kwenda kwenye phase ya tatu. Lakini kwenye midfield ya kina Deborah Fernandez, kina Okojefa wakishirikiana na kina Jencha Zahaua, kwa namna moja ama nyingine, kadiri ambavyo timu inazidi kuzoeana ndo kadiri ambavyo pia watakuwa na uwezo mkubwa wa kucheza perfect football and then wakawa na uwezo mkubwa wa kutengeneza nafasi. Sasa inabidi uwe na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo, mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kutumia nafasi zinazotoka kwenye mapana ya uwanja, mshambuliaji ambaye anaweza kufunga, mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kurudi paka pia kwenye mstari wa kiungo and then akafanya kitu tunakiita link up play. Uwe na mshambuliaji ambaye ana sifa ya kuwa connector, anaweza akarudi chini kwenye safu ya kiungo and then akawa na uwezo wa kuwatengenezea nafasi watu wengine au kutengeneza mazingira ya wachezaji wengine kwenye timu kuweza kufanya scoring. Sasa bado haieleweki kwamba Fadlu Davids mshambuliaji kiongozi kwenye timu atakuwa nani, lakini kwa ishara tu ndogo unaweza ukagambo kwamba huenda Ateba kwenye mechi nyingi muhimu labda yeye ndo anaweza akawa anasimama kama mshambuliaji kiongozi. Lakini nafikiri kuna maarifa ambayo watu wengi wanayakosa sana. Unajua Steven Mukwala sio kwamba ni mshambuliaji mbaya, lakini ni kwa sababu watu wengi wametumia kipimo cha mechi chache. Nilikuwa naona hata mashabiki wa Simba namna ambavyo wamereact kipindi ambacho inaonekana Steven Mukwala hajacheza vizuri. Ni mechi moja tu ambayo mimi nilimuona labda alikosa nafasi ambazo kwa mshambuliaji ni kitu cha kawaida. Washambuliaji wote duniani wanakosa nafasi, lakini washambuliaji wote duniani wanazitumia nafasi. Kwa hiyo ukimjaji mshambuliaji kwa mechi moja kwa sababu amefunga kwamba ni mshambuliaji mzuri, na ukimjaji pia kinyume chake mshambuliaji kwamba ni mbaya kwa sababu ameshindwa kucapitalize aina ya nafasi ambazo amezipata kwenye mechi moja, nafikiri hiyo itakuwa ni tafsiri ndogo sana ya kujua ubora wa mshambuliaji. Kwa hiyo Steven Mukwala kwa mimi jinsi ambavyo nilimwangalia ni kwanza ni mchezaji ambaye yuko very mobile, anaweza kule mbele kuoperate au kukimbia kwenye channel zote. Ni mchezaji ambaye anaweza kukimbia kwenye channel ya kushoto mwa uwanja, Anaweza kukimbia kwenye channel ya kulia mwa uwanja, anaweza kukimbia kwenye channel za katikati mwa uwanja. Mukwala ni aina ya washambuliaji ambao wanaweza wakawafanya wale masenta back wawili wa timu pinzani wawe dragged kutoka kwenye position zao walizopo za kiasili na kumfata yeye ambako anakwenda. Ana uwezo huo. Na kama uliangalia vizuri kwenye mechi ya Coast pia alicheza vizuri sana, ukiachana na kukosa zile nafasi, kwa sababu hata goli ambalo alifunga Karabaka yeye ndo alisababisha ile move kutokea, jinsi ambavyo ali operate kutoka katikati mwa uwanja kwenda ku operate kwenye channel ya kushoto mwa uwanja ilikuwa superb, na yeye ndo aliassist ikawa goli. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba ni mshambuliaji mzuri sana au mbaya sana kupitiliza.
Kupitiliza.
Tunahitaji kumpa nafasi na kumuona jinsi ambavyo anacheza, kwa sababu aliprove kwenye ligi ya Ghana kuwa na goal contribution ya magoli 20 kwenye ligi ya Ghana sio kitu kidogo.
Yeah.
Ingawa siwezi kusema kwamba ligi ya Ghana ni bora kuliko ligi nyingine, lakini kuna heshima ambayo unakuwa nayo kwa mchezaji ambaye tayari amefunga, amehusika, au ile goal involvement yake ni goli 20 kwenye timu yake. Huyo ni mshambuliaji ambaye inabidi ufunge kwanza mdomo and then umpe muda uone nini ambacho anaweza akakifanya. Na humu ni kitu cha kawaida kabisa mshambuliaji kuperform kwenye ligi moja na kwenda kwenye ligi nyingine kuto kuperform, hicho ni kitu cha kawaida. Lakini hivyo hivyo pia ni kawaida kwamba mshambuliaji anaweza akaperform kwenye ligi A akaenda kwenye ligi B akaperform, na anaweza asiperform kwenye ligi
Yeah. A akaperform kwenye ligi B.
na anaweza pia asiperform kwenye ligi B.
Yes, inawezekana.
Kwa hiyo swala la kumsajili mchezaji na mchezaji kuja kuperform ni swala ambalo liko very dynamic, yani halina jibu la moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba binafsi sikuona haja ya kumleta Leonel Ateba, lakini kwa sababu ni option ya mwalimu, tunapaswa pia na hilo kwa upande mmoja wa shilingi kuheshimu.
Leonel.
Inawezekana yeye
Huenda kuna kitu amekiona kiufundi
ameona kitu kikubwa far better kuliko sisi, kwa sababu unajua pia, kwa sababu walimu huwa ndo wanakaa na timu.
kwa Ateba. Hakika.
Kwa hiyo kwenye labda kwenye coaching standpoint inawezekana yeye yuko sahihi. Inawezekana yeye.